Kwa mko fresh? Eh bwana, kwaje?
Kama kawaida mjomba wangu.
Ushindi wa goli 3-0. Sasa hivi mpo kileleni, mnajisikiaje mashabiki wa klabu ya Simba?
Sisi kama mashabiki wa Simba na wanachama wa Simba na wapenzi, sisi ni furaha tu. Sababu kwamba sasa hivi ligi imeanza, sasa hivi tunaongoza mpaka sasa hivi tunaongoza ligi, tuna pointi 3, magoli 3. Yaani sisi ni furaha, yaani tumeanza mwanzo mzuri unavyoona hivi.
Bwana, lete mzungu bonge moja la steka. Lakini wanasema bado hajaonyesha ukali wake.
Ukali ataonesha tu. Wenzetu wana mchezaji kule kashacheza miaka miwili ana goli 2. Kwa hiyo huyu wa kwetu sisi atafunga tu. Na mimi nakwambia huyu atakuwa mfungaji bora. Bado yani ana uchu na goli na atakuwa mfungaji bora. Tunaye na ndio maana tuko naye, wala hatumwachi.
Wanasema ni usajili mbovu.
Hamna. Yaani hamna kitu kama hicho. Yule atakuwa mfungaji bora tu. Wala haina shida.
Bwana Mwakitalima.
Naam, habari yako?
Salama, inakuwaje?
Mimi niko poa.
Kama kawaida mmeanza vyema msimu.
Sisi ndio zetu kuanza vyema. Hata mashindano ya kimataifa huwa tunaanzaga vyema hivyo hivyo. Kwa hiyo tumeanza, ila kwa Simba hii tutamhudumia mgonjwa kutokana na maradhi yake. Leo Geita amekuja ana malaria, amepigwa goli 3, ametulia. Kagera Sugar akija vibaya tutapiga 2, akileta ujeuri tutapiga 3, akiwa na kiburi zaidi tutapiga 4, tutamruhusu akaendelee kuvuna senene kule Bukoba.
Lakini Kagera amekuwa akiwasumbua.
Umeishasema Kagera alikuwa, hizo ni historia, ni sawasawa na jumba la makumbusho ambapo kuna watu wanasema sisi mabingwa mara 28, Simba sio jumba la makumbusho. Sisi hatuna mbambamba, utaliona sasa hivi pila biliani, pila kacholi, pila kacholi. Tunapokwenda mikoani kule ndio utakwenda kukutana na pila kokoto, pila gwaride. Sisi hatunaga mbambamba. Ukitaka pila bata, ikinyesha mvua ndio utaona Simba anapopiga pila bata. Ukipigwa pila bata unakufa. Kwa hiyo sisi hatuna pressure. Leo tulikuwa tunawaonjesha watu asali. Utamu wa asali unalamba, baadaye ukilamba, ukiupata utamu wake unaanza kusema nipe tena. Kwa hiyo Geita leo amelamba kidogo akasema nipe tena, watu wanampa. Nipe tena, watu wanalamba. Kwa hiyo tutaendelea kuwalambisha asali, tutaendelea kuwalambisha sukari guru. Vifurushi hivi vitaendelea kwa kila yoyote mwenye mdomo. Leo nimemwona yule mnasema sijui mfungaji bora, bado hajamfikia John Bocco, bado hajamfikia MK14 Meddie Kagere. Leo nimemwona anamaliza kilomita tu, sijui mnamuita George Mpole, anaenda Chalinze, anarudi Mlandizi, katoka huko anamaliza kilomita tu uwanjani, anakimbia kimbia tu. Tunawaambia wana Simba, nawaambia mashabiki wa Simba, kunyweni mtoli, nyama ziko chini.
Ndio manake oyo.
Kuruka ruka kwa maharage ndio kuiva kwake. Tukutane mwisho wa msimu.
Goli 3-0 zinawapa ishara gani katika msimu huu ambao mmepoteza taji katika msimu uliopita?
Tumekwambia ndio tunaanza, hatujamaliza. Ndio tumeanza, hatujamaliza. Ndio tumeanza, hatujamaliza. Kwa hiyo wakae watulie, yaani wakae tu kwa kutulia. Ni waombe wana Simba, vaa jezi yenye bei, vaa jezi yenye thamani, jezi ambayo mimi hapa nalinga na bilioni 26 na ya kutolea. Umeona mzigo huu? Heshima hii. Kwa hiyo wakae kwa kutulia, bilioni 26 na ya kutolea. Tripu hii mtaomba moto. Kuna jitu litakuja kufa vibaya hapa, mtasema Simba wamenunua mechi, mtatuonyesha maduka wanayouza mechi.
Bwana mzungu. Kuna ujio wa mzungu ambaye mpaka sasa wanasema bado.
Tumekuambia mzungu hana shida, hata Flaga mlisema hivyo hivyo alivyokuja Vieira Flaga, mkapiga kelele akawaweka watu wakakaa kimya. Tumpe muda, bado mtamuona mzungu. Sako naye mlisema, lakini sasa hivi kimekuwa kama kiroboto, kimeingia kiuno hichi, ametokea huku, yule ndio Papa Osman Sako. Kwa hiyo mzungu, endeleeni kutulia, mtapata habari yake.
Pili ameanza kuhesabu.
Ndio maana ya usajili mkubwa. Moses Phiri alikuwa anawapiga tu, anawazumu tu, leo kaanza kuwafuma mmoja baada ya mwingine tena, na atatupia sana Moses Phiri, wanajua kazi yake. Mwamba wa Lusaka, mzee wa pasi rula, mzee wa pasi 350 milioni 32. Chama ataendelea kufanya kama alivyofanya goli la pili. Amewaita kwenye kibendera kule, akaanza kumwita mmoja baada ya mwingine, we ingia chumba hiki, we kaa chumba hiki, we rudi sebleni. Alivyokuja kuiweka chumbani, Phiri anaiweka kwenye kamba, golikipa akasimama kama imamu anasalisha msikiti.
Mlete mzungu.
Lete mzungu.